شنو صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟
Likakubaliwa kuwa mwanachama wa UN, United Nation, Umoja wa Mataifa. Na kuasisiwa kwake kulitokana na mpango uliofanywa na lobi au watu wenye ushawishi wanaokaa Ulaya na Marekani. Hawa walifanya kila njia pawepo na taifa linalojulikana kama taifa la Mayahudi, na ndipo Waziri Balfour alipoandika barua na likawa hili ni azimio linalojulikana kama katika lugha ya Kiingereza Balfour Declaration, akimwandikia mmoja katika mabwanyenye tajiri mkubwa anayejulikana kama Lord Rothschild, akimwambia kwamba mimi na wakabidhi au nakukabidhi wewe Jewish Zionist State, taifa la Mazayuni la Kiyahudi, na ndo hili likaitwa Israel. Sasa kutokana na mantiki hii basi, ile kauli inayosema kwamba hii ardhi walipewa na Mwenyezi Mungu inabatilika kwa sababu ya ushahidi huu wa Balfour Declaration. Sasa tunapozungumza swala hili, swala hili si swala la Waislamu dhidi ya Mayahudi, hapana, bali tunazungumza taifa ambalo linalojulikana kama taifa la Mazayuni, kwani si kila Myahudi anaunga mkono kauli hii, azimio hili, tangazo hili la Balfour Declaration. Tumeona sasa hivi katika sehemu nyingi za maandamano duniani, iwe ni Marekani au ni nchi za Ulaya, pana Mayahudi wengi ambao wanaungana na watu wanaoandamana kupinga mauaji yanayoendelea katika ardhi za Wapalestina, na wao wanasema wazi wazi, wengi wao, kwamba sisi hatuna haki na taifa lile, sisi tumepora, tumepokonya, kwa hiyo hatuna haki ya kudai kisichokuwa chetu. Sasa cha muhimu sana hapa ni kuzingatia kwamba swala la kupingwa kwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu si swala la kuwapinga Mayahudi. Kama tulivyosema, Mayahudi sio wote wanaounga mkono kuwepo kwa taifa hili, baadhi naam. Na hata ukitazama viongozi waliokuja katika serikali ya sasa hivi ya Israeli na hali kadhalika mawaziri wakuu waliotangulia, hawa wanaitwa kwamba ni Mayahudi wa Khazar wa Ashkenazi, na si kila Myahudi ambaye alopewa nafasi ya kuwa waziri mkuu katika nchi hii.